Bana, siku ya jana nilikusogezea hapa story ya kuhusiana na Bi Khadija Kopa baada ya kuongea kwenye interview ya Wasafi juu ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea kati yake yeye pamoja na mamake na Diamond Platnumz. Sasa hili jambo bwana limezua gumzo sana huko kwenye mitandao ya kijamii, na hii interview of course imeenda mbali sana na imeweza kumfikia dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz. E bana, Esma bwana kafunguka vitu fulani hivi kama vile interview imemgusa. Unajua ni kwa namna ambavyo alivyokuja amezungumza Khadija Kopa. Nikukumbushe tu kidogo, Khadija Kopa bwana, majuzi of course weekend iliyoisha aliweza kufanya interview pale Mashamsham na alieleza namna gani uhusiano wake ulivyo yeye pamoja na Mama Dangote, na alieleza kwamba akiwa mbele ya kadamnasi ya watu wanaonekana kama ni wana upendo sana, lakini baada ya hapo wanakuwa ni wana unafiki, yani wananafikiana. Sasa neno unafiki bwana limeweza kumfikia Esma Platnumz, na Esma Platnumz kutoka kwenye Insta story, I mean kwamba kutoka kwenye Snapchat yake, huko ndo sehemu ambapo huwa anapenda kujiachia sana. Ameweza kuandika ujumbe mfupi tu, lakini unamaanisha hayo yote ambayo alikuwa amezungumza Khadija Kopa. Ameandika na kusema hivi: duniani bana umefosi sana mpaka umeamua kujiweka, alafu leo hii unaita kwamba eti wale ni wanafiki, sisi familia yetu sio wanafiki, mnafiki wewe na wewe leo mpachika kwenye familia yetu. Sasa huu ni ujumbe ambao of course moja kwa moja umeweza kugusa vichwa vingi vya habari sasa hivi. Ukiangalia haya maneno ambayo aliandika Esma Platnumz moja kwa moja yanakwenda kugusa yale ambayo aliyazungumza Khadija Kopa baada ya hichi ambacho kinachoendelea kwamba sasa hivi yeye anasema kwamba yule aliyempachika kwenye familia amefanikiwa, alafu bado tena unatuita sisi wanafiki. Anamaanisha nini? Ni kama vile anasema kwamba Zuchu baada ya kuingia Wasafi, of course kafosi mpaka kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na bosi wake, na mwisho wa siku amefanikiwa kupata ndoa na yuko pale na pia ni mjamzito, alafu bado mama mtu ambaye binti yake yuko pale anawaita familia wanafiki, au sio? Hii imekuwa kama vita nzito sana sasa hivi na imekuwa inashindwa kuelezeka vizuri kwamba haya mambo yataishia wapi, au ni mpaka pale Zuchu atakapojifungua ndo tunaanza kuona ukaribu, kwa sababu sasa hivi ukaribu wa Esma pamoja na Zuchu umekuwa ni mbali sana. Kuna moja kati ya comment tushakutana nayo inasema kwamba yani Esma yuko akiona kwamba wifi yake ana hela na mikwanja, basi huyo ndo anakuwa rafiki yake sana, lakini akiona wifi yake ni hoeae anaona bora apambane mwenyewe tu na mawifi ambao hivyo. Ndio maana amekuwa hata Diamond akiwa anakuwa anatambulisha mwanamke au kumekuja kusikika kwamba kuna Diamond ana date na mtu fulani, basi Esma anakuwa kama vile anaishedadia sana. Hii yote ni kwa sababu ya kumuumiza Zuchu. Sasa hii familia imekuwa kama ina migogoro mikubwa sana, hasa kwenye upande wa mahusiano, na upande huu umekuwa ukizalishwa sana upande wa Mama Dangote na binti yake huyu Esma Platnumz. Wewe unadhani kitu gani kinaweza kikafanyika, au ni ugomvi huu utaenda mpaka lini? Ni mpaka Zuchu tu atakapojifungua au ni nini hasa? Kwenye upande wa comment hapo itakuwa safi.